Yes, mtazamaji wa Mashushi TV, ni dakika 120 zimeweza kutamatika ni katika dimba la New Complex pale visiwani Zanzibar. Mechi iliweza kupelekwa ama mechi imeweza kuvuka maji kutoka Dar es Salaam hadi kule katika jiji lenye utukufu, watu walioishi na kuamini kwamba wataishi milele. Ni jiji ama ni visiwa vya karafuu, wengi wakipaita hivyo, lakini wengi wakipaita ni Zenji, lakini kwa Waswahili wanapaita ni Zanzibari. Ilikuwa ni mechi ya kutafuta mshindi wa kwenda kuchukua ubingwa ama kuondoka na kombe jipya la michuano CRDB Bank Federation Cup, ambapo fainali ilikuwa ni kati ya Dar es Salaam Derby ambayo ilikutana tena kwa mara nyingine katika jiji la Zanzibar, visiwa vya Zanzibar. Ni Azam FC dhidi ya Yanga Sports Club, na kama tunavyojua katika mechi za mwisho kukutana ni mechi ya kwanza Yanga aliweza kushinda kwa ushindi wa goli 1-0, lakini mechi ya mwisho katika Dar es Salaam Derby katika dimba la Benjamin William Mkapa, Yanga alikufa magoli 3-1 mbele ya Azam FC. Lakini leo dakika 90 zilitamatika, hakuna aliyeweza kufumania nyavu za mwenzake, lakini dakika 30 na zikaweza kutimia zile 120 na hadi mikwaju ya penati, kama inavyosemekana kuwa hakuna mwenye bahati katika mikwaju ya penati, na isivyokuwa bahati kwa Azam FC wakijiita wazee, maskani yao ni kule nje kidogo jiji la Dar es Salaam, na walikuwa wakicheza na jirani yao kutoka Jangwani. Hawa ni Azam FC. Mikwaju ya penati imeweza kupigika ni 5-6. Mkwaju wa mwisho Idi Nado akaweza kupaisha na mpira huu na kuweza kuwapa nafasi tena mara tatu mfululizo kwa Yanga Sports Club kuweza kutoa kombe hilo tangu likiitwa kombe la Azam Sports Federation Cup. Na tayari msimu huu mwaka 2023, msimu wa mwaka 2024 ni kuelekea pia ama ni mwendelezo wa msimu wa mwaka 2024-25 ni mabingwa ni Yanga Sports Club mara tatu mfululizo, na ndivyo ambavyo mechi imetamatika kule katika jiji lenye utukufu, watu ambao waliishi na kuamini watadumu milele na milele hadi mwisho wa dunia. Lakini pia ni mji tukufu, wengi wakipaita ni Zanzibar, wengine wakipaita ni Zenji, lakini wengine wakipaita ni kisiwa cha karafuu. Hivyo full time dakika 120 mikwaju ya penati imeweza kumtangaza bingwa chini ya Pilato ambaye amekuwa akiaminika katika mechi ngumu zile za Kariakoo Derby, Dar es Salaam Derby, Mzizima Derby, na hii pia ya na fainali hii ya CRDB Bank Federation Cup ni Ahmed Arajiga mwenye beji ya FIFA ambaye aliweza kuamini na kupewa mechi hii na kuweza kutamatisha dakika 120 katika mikwaju ya penati. Yanga Sports Club wakaweza kuondoka na kombe hilo mara tatu mfululizo. Hakika mashabiki wa Young Africans wamefurahi kupitiliza na kauli mbiu yao ambayo Haji Sunday Manara amekuwa akitumia kwa muda mrefu na kusema kwamba ni wanasalimiana kwa jina la Young Africans, ni kwamba makombe yaendelee, na tayari wakajipa jina lingine na kusema Yanga Sports Club ni the home of champions. Kongole sana ziende kwa Yanga Sports Club, lakini pia kongole sana ziende kwa Azam FC kwa kuweza kuonesha moja kati ya mechi ambayo imekuwa ikifuatiliwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati hadi Uganda, na katika mtangazaji mkubwa kutoka kule Uganda mzee Peter Otai, mzee wa Beauty Beauty, alikuwa akitangaza mechi hii ya fainali ya CRDB Bank Federation Cup.